Kitaipilela, kitaipilela katapelo. Oh, kitaipilela, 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 kitaipilela katapelo. Oh, kitaipilela, kitaipilela katapelo. Oh, kitaipilela,
kitaipilela katapelo.
Oh, kitaipilela,
kitaipilela katapelo.
Oh, kitaipilela,
kitaipilela katapelo.
Oh, kitaipilela,
kitaipilela, kitaipilela, kitaipilela
katapelo. Oh, kitaipilela,
kitaipilela,
kitaipilela, kitaipilela katapelo. Hatari sana.
Bra.
Balaa sana. Twende, napenda kuimba ile.
Napenda kuimba fadhili zako
zinazodumu milele yote.
Elishadai muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Watu tenda yaliyo mema, wakitazamia malipo mema, huwapendelea walio wao, lakini wewe Bwana, si kama wao.
Oh, yes.
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Nimefurahishwa na pendo lako, jinsi ulivyonipenda upeo ume sana na mambo yangu. Kwa kweli wewe Bwana ni wa ajabu. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai muweza yote,
wewe ni mwema, hufananishwi. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote.
Elishadai muweza yote,
wewe ni mwema,
hufananishwi.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Oh, wewe ni mwema, mwema, Katika maisha yetu, mwema, Kazi zetu Bwana,
hufananishwi. wewe ni hufananishwi. wewe ni hufananishwi. wewe ni mwema, hufananishwi.
Oh, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Oh, wewe ni mwema, mwema, hufananishwi.
wewe ni mwema, hufananishwi. wewe ni Wow, wow, wow.
Oh yes.
Ah, Sedekia.
Tukufu. Sedekia hatari.
Yeah.
Neema
sikustahili,
neema
ya mkombozi,
neema sikustahili,
Nimefanyika kuwa mwana,
Na tumehesabiwa haki.
nimehesabiwa haki.
Nimefanyika
Nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki.
na nimehesabiwa haki.
Ni neema ya Mkombozi,
Ukuhani wa kifalme. Oh yes.
ni neema sikustahili, ni neema ya Mkombozi, ni neema sikustahili.
Oh yes. Oh,
Oh, nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki.
na nimehesabiwa haki. Na nimehesabiwa haki.
Ni neema ya Mkombozi,
Oh yes. Ni neema.
Yeah, yeah.
ni neema mimi sikustahili,
Yes. Amazing grace.
nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na
Nimehesabiwa haki. Oh yeah. Nimefanyika.
Oh yes.
nimehesabiwa.
Oh, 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 oh.
Oh yeah. Oh yes.
Ah, this is so sweet.
Yeah. Mtu wa Mungu.
Naam, naam, naam.
Unanipeleka kabisa kwenye kilindi cha kumtafakari Kristo na uweponi.
Naam.
Unamwongeleaje mtumishi wa Mungu ambaye ametangulia mbele, wanasema mbele za haki, ambaye Bwana alimtwaa mtumishi wa Mungu Fanuel Sedekia katika kipindi ambacho alikuwa hai akimtumikia Mungu na hadi alivyotwaliwa, lakini bado nyimbo zake zinaishi.
Naam.
Unamwongeleaje?
Mimi kwanza labda niseme kitu kimoja kwamba tunapoishi maisha hapa duniani,
Ndio.
mara zote nikiimba au nikiimba nyimbo za alizokuwa anaziimba Fanuel Sedekia the late,
Yeah.
ninajifunza jambo moja kubwa sana kwamba kuna maisha ambayo utaishi hapa duniani baada ya kufa.
Ndio.
Yaani kwamba je, utaishi muda gani? Kwa maana ya kwamba ukishakufa utaishi maisha muda gani tena hapa duniani?
Ndio.
Kwa maana vitu ulivyovifanya vitakuwa vitaendelea kuishi kwa kipindi cha miaka mingapi.
Ndio.
Kuna ambao wanaishi labda baada ya siku tatu tu
Ndio. Yeah.
na yeye anakufa mara ya pili. Kuna kufa mara ya kwanza kwa maana ya kimwili, lakini kuna kufa mara ya pili, kumbukumbu yako inakuwa imekufa duniani.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaishi miezi miwili baada ya kufa.
Baada ya kufa ghafla anapotea.
Kuna mtu anaishi wiki moja baada ya kufa. Kuna mwingine siku mbili, mkishatoka makaburini na yeye amesahaulika na hayupo duniani tena.
Ndio. Amesahaulika.
Lakini kuna mtu ambaye anaishi kizazi mpaka kizazi kutokana na kitu ambacho alikifanya.
Ni kweli. Ndio.
Ukiangalia hata maisha ya marehemu Fanuel Sedekia hayakuwa na umaarufu mkubwa sana kabla hajafa kuliko ambavyo baada ya kufa.
Baada ya kufa ni kweli.
Nyimbo zake hazikuwa na umaarufu sana mkubwa sana kabla ya kufa, lakini baada ya kuondoka zile nyimbo zinaishi mpaka leo.
Ndio.
Ukiimba kama hii ni Mkombozi, ukiimba napenda kuimba, haziishagi.
Ndio. Napenda kuimba, yeah, hazishagi.
Kuna nyimbo ambazo waliziimba albamu ya kwanza kabisa ya ATM, ETM, lakini mpaka leo zina nimekupanda kuwa mzabibu
Ndio, ATM, ndio. Yeah, mpaka leo zenu. Nimekupanda mzabibu mwema, leo umegeukaje mzabibu mwitu.
mzabibu mwema, leo umegeukaje mzabibu mwitu.
Yeah.
Yaani bado mpaka leo unaweza ukaziimba na zina impact na zina ujumbe ambao haufi.
Ndio. Ni kweli kabisa. Kama je, hatukuwakuta watu watatu? Mfalme aliuliza.
Mfalme aliuliza. Kwa hiyo kuna nyimbo kama hizo lazima, yani mpaka leo unaweza ukautolea ujumbe mkubwa sana kwa, lakini pia nafuta lililokuwa nyuma yake.
Aliuliza. Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani kwamba unapofanya jambo au unapoimba, na hii ni challenge kwa waimbaji wengi kwamba unapoimba na ikawa zile nyimbo zikawa na pumzi ya Mungu ndani yake, Kufa nyimbo ni ngumu sana.
Yeah. Pumzi ya Mungu. Yeah.
Kwa hiyo bado Sedekia tunamkumbuka, anaishi, na kwa kweli ana mambo mengi ambayo sisi kama vijana tunatakiwa tujifunze, na tutaendelea kusikiliza na kuendelea kumwabudu Mungu kwa kutumia nyimbo ambazo zilikuwa ni nyimbo rahisi, hazina makeke, hazina makodi ya kufa mtu, yaani zilikuwa rahisi ambazo mtu yoyote anaweza kuabudu nazo.
Ni ngumu sana. Kabisa. Yeah. Ni kweli. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Anza kaabudu nazo, yeah.
Yeah.
Hapo zamani kulikuwepo na utunzi fulani ambao ulikuwa ni utunzi ambao ulikuwa umezoeleka sana. Haukuwa ni ule utunzi wa kutunga nyimbo za ibada. Lakini Sedekia alikuwa ni mwimbaji wa zamani, lakini alikuwa anatunga nyimbo za ibada. Sasa zile nyimbo za ibada ndizo ambazo tunazitumia kwenye makanisa. Kwa hiyo nyimbo za Sedekia ni ngumu sana kuzikwepa. Yaani mtu akitaka kushusha wingu atatamani kuimba Manukato. Umeona, akitaka kushusha wingu atatamani kuimba nyimbo ya Sedekia ambayo anajua kabisa italeta uwepo wa Mungu na watu watahudumiwa.
Kuna nyimbo, kwa sababu unachokizungumza sahihi sana.
Yeah.
Kuna nyimbo ambazo tulikuwa nazo kipindi hicho, lakini zilikuwa ni nyakati za ujinga.
Ndio. Yeah.
Ukisikiliza ujumbe wake huelewi hata kwamba hivi, lakini watu walikuwa wanaabudu.
Ni kweli.
Na sisi tulikuwa wanaabudu nini, lakini Mungu alikuwa anasikiliza, kwa sababu Mungu anasema anachunguza mioyo.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa akitafuta nia ya ndani, ilikuwa ni nia ya kumwabudu Mungu.
Ndio.
Lakini ukisikiliza wimbo wenyewe umejaa takataka.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu mtu anaenda sema hivi, funga mikanda pambana, na mko mnaimba vizuri na mnaabudu kabisa na watu wanalia kabisa, lakini wimbo unasema funga mikanda pambana, alafu wakati huo unasema vita ni vyake Bwana, unapambanaje?
Ni kweli. Na mnaabudu kabisa. Ndio. Mfunga mikanda pambana. Vika ni vyake Bwana.
Very contradictory kwamba unasema funga mikanda pambana, funga mikanda pambana, vita ni vyake Bwana.
Pambana, funga mikanda. Alafu baada ya hapo vitu namhamishia mwingine.
So lakini ilikuwa ni nyakati zile, na ilikuwa Mungu anaona, na ilikuwa Mungu, kwa sababu Mungu anasoma mioyo zaidi kuliko maneno tunayoyasema kinywani.
Nyakati zile. Ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anaelewa kwamba hawa watu nia yao ni kuniabudu, lakini katika nyakati zile za ujinga tulikuwa tunaimba vitu ambavyo unasikia mtu anasema kutembea na Yesu mimi napenda, kutembea na Yesu mimi napenda.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Kwamba mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda.
Ni wimbo mzuri kuimba unatamani, lakini content
Yeah, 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 inakuwa haijatosha.
okay, sawa, si unapenda kutembea na Yesu, tembea sasa.
Tembea. Yeah.
Yeah, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa maisha ya Sedekia.
Yeah. Yeah, kwa kweli alifanyika baraka sana na anaendelea kufanyika baraka kwa sababu nyimbo zake bado zinaishi na tunaendelea kuhudumiwa zaidi.
Yeah. Na.
Yeah. Tuko na wewe mtumishi wa Mungu ambaye kwa kweli umetubariki na unaongea vitu vizuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Watu wana kufahamu sasa kama Hudson Kamoga, lakini tulipenda kumfahamu sasa Hudson, yani kumfahamu Hudson akiwa sio mtangazaji, yani Hudson ametokea wapi? Nataka kumfahamu Hudson kama Hudson. Yeah, maisha yake.
Tukisema tumfahamu Hudson kuanzia mwanzoni, kwanza tutachukua kipindi kizima, lakini kwa nutshell tu, mimi nimetoka kwenye familia maskini sana sana.
Ndiyo. Yes.
Yaani unajua ukisema kuna watu huwa wanawasikia wanasema nimetoka kwenye familia maskini, nafikiri hawaelewi maana yake.
Ndio.
Lakini mimi nafikiri ni definition ya familia maskini sana.
Ya hilo neno. Ndio.
Kwa hiyo nimekuwa katika namna hiyo, na bahati nzuri tu kwamba pamoja na umaskini lakini wazazi walikuwa wanamjua Mungu.
Ndio. Ndio.
Na katika miaka, kwa hiyo tulikuzwa katika namna moja tu ya kumtegemea Mungu, kwamba mali na vitu vyote vinavyotokana na ulimwengu huu unaweza ukavipata tu ukiwa ndani ya Mungu.
Mungu. Ndio.
Na ni kweli maisha yangu yote yamekuwa katika mlolongo wa kumtegemea Mungu.
Yeah. Mungu.
Na baada tu ya shule na nini, tumesoma kigumugumu hivyo hivyo, na wakati mwingine tumejisomesha wenyewe.
Ndio.
Nikafika mahala ambapo kote nilikopita ni matokeo ya kwamba nilikuwa na Mungu, nikasogea sehemu moja kwenda nyingine.
Yeah.
Nikaingia kwenye, nimefanya vitu vingi vingi huko nyuma na kusoma soma vitu mengi, lakini at the end of the day niliangukia Praise Power Radio, na nilifanya kazi pale kwa miaka almost zaidi ya miaka 6 kwa kujitolea.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Na hii ni fundisho sana kwa vijana wengi. Mimi nilifanya kazi Praise Power miaka 6, sijawahi kulipwa mshahara hata siku moja.
Miaka 6.
Zaidi ya miaka 6 kimsingi.
Zaidi ya miaka 6. Hey.
Na ilikuwa ni kujitolea, lakini nilikuwa ninafanya kitu ninachokipenda na chenye nilichokuwa naona kwamba kina future mbele.
Jitolea, ndio. Ndio. Kina future mbele.
Na vijana wa leo ukimwambia jitolea anawaza fedha tu, lakini ukiwa na maono unaweza ukajitolea hata huna fedha.
Ni kweli.
Laban alikuwa na yule Yakobo alikuwa na maono kwenye nyumba ya Laban, akaamua kujitolea.
Yakobo. Ndio. Ndio.
Na alijitolea kwa sababu baadaye akasema bwana, alipokuwa anajitolea yule jamaa akasema kwamba huwezi kunifanyia kazi bure, wewe sema unataka nikulipe mshahara gani?
Nataka nikulipe kiasi gani?
Lakini intention ya kwanza ya Yakobo ilikuwa ni kujitolea.
Kujitolea, ndio.
Alipojitolea akamwambia bana, mshahara wangu mimi dada. Ikapigwa miaka 7 ya kwanza, jamaa akapigwa chini, akapigwa mchanga wa macho.
Sawa sawa.
Ikabidi apige miaka 7 mingine.
Miaka 7 tena mingine, ndio.
Baada ya pale ndio unakuja kuikuta concept ya share kwenye makampuni. Siku hizi unasikia kwamba nina share fulani sehemu fulani nini.
Ndio, ndio.
Ilianzia pale kwa Yakobo.
Ndio.
Akamwambia bana, mimi sitaki mshahara sasa hivi. Mimi tukubaliane, watakaozaliwa wa aina fulani wa kwangu, watakaozaliwa wa kwako wa aina fulani wa kwako.
Yeah. Yeah.
Mfumo wa share ukaanza pale.
Mfumo wa share. Ndio.
Kwa hiyo yale maisha. Sasa mimi baada ya kutoka Praise Power niliingia Clouds.
Ndio. Ndio.
Nikafanya kazi Clouds kuanzia 2013.
Ndio.
Na nilifanya vile kwa sababu wakati najitolea Praise Power, marehemu Ruge Mutahaba ndio tulikutana.
Ruge Mutahaba. Ndio. Ndio.
Akauona uwezo wangu. Nikiwa Praise Power tulifanya kipindi kimoja na Caesar. Caesar by then alikuwa producer wa Clouds, ambaye sasa hivi nafikiri yuko kwenye kitengo cha creative.
Siza, ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakati akaniona baadaye 2013 mwishoni, Ruge Mutahaba akaniambia kwamba bana, kuna kipindi nataka tukianzishe cha asubuhi.
Ndio.
Uko tayari? Nikamwambia niko tayari boss. Kwa hiyo unaweza kuamka saa 8 usiku. Nikamwambia mimi hata saa 7. Tutakuja tutafanya kipindi. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kuanzia saa 12 kuanza kutengeneza habari ambazo zinaonyesha maisha, nani mtu anawezaje kuianza siku. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 11 tumetengeneza kipindi mpaka mwezi wa 4 tarehe 1 tukaanza kipindi rasmi mwezi wa 2014. Kwa hiyo kutokea pale basi maisha yakaendea, lakini mimi ni mume wa mke mmoja na watoto wawili wa kiume, David na Daniel.
Ndio. Ndio. Amen.
Kwa hiyo ni mtoto kati ya watoto 8 wa familia ya mzee Kamoga, na mimi nikiwa mtoto wa 5.
Tutaona. Yeah. Yeah.
Sisi kwetu tuko wanaume 4 na wasichana 4.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio kidogo kuhusiana na Hudson.
Okay. Kwa tuseme kwamba kwa kiasi sana, sio kusema full package kabisa ile ya maisha yako, kwamba tungechukua kipindi na tungemalizia hapo kwenye historia yako ya maisha yako.
Sana. Kabisa.
Ya, ni kurudishe nyuma kidogo, Amana Vijana Center.
Oh yeah.
Amana Vijana Center imekusaidiaje kwenye safari yako ya maisha yako ya wokovu lakini na maisha yako ya kawaida? Amana Vijana Center.
Nafikiri Amana Vijana Center kati ya ukianza kutengeneza doti za maisha huwezi kuinuka Amana Vijana Center.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amana Vijana Center ndio ilinitengeneza kwa kiwango kikubwa sana kuwa na uwezo wa kujiamini, kuwa na uwezo wa kusimama mbele za watu, kuwa na uwezo wa kufanya MC.
Ndio. Ndio.
Mimi nilifanya MC pia sana tu sana, na pale tulikuwa tuna volunteer kwa ajili ya kusave vijana.
Yeah. Ndio. Yeah, yeah, ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo ilinifundisha utumishi, kuwatumikia watu wengine bila kutafuta malipo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimefanya kazi na AVC Moss, kwa maana Vijana Center chini ya mchungaji Abel Olgenes, na Mungu alimpa kitu cha ajabu sana cha vijana sana.
Ndio. Organize.
Ametumold sisi sana. Ukizungumzia Hudson Kamoga, ukimzungumzia Sam Sasali, yani wengi wametokea Amana Vijana Center.
Ndio. Wengi. Yeah, Amana Vijana Center, yes.
So kwangu mimi Amana Vijana Center ni kituo ambacho kilikuwa kinahitajika mpaka leo, na kingesaidia sana vijana wengi sana, kwa sababu vijana ukizungumza kwa mfano hata vijana hawa wa muziki wa kawaida wa duniani, ukimzungumzia Dully Sykes, ukimzungumzia Chidi Benz, wametokea Amana Vijana Center, kwa sababu Amana Vijana Center ilikuwa na program ya kupambana na dawa za kulevya na HIV, na kila Ijumaa kulikuwa kuna tamasha pale ambalo linajumlisha vijana wote sehemu mbalimbali, ambalo vijana walikuwa wanakutanika pale na kuwasaidia vijana kufumbua vipawa vyao na kujikita katika maisha yao ya kawaida.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo hii imenisaidia sana.
Yeah, kwa kweli.
Naam.
Yeah. Kwa kweli Amana Vijana Center, pamoja na kwamba sasa hivi haipo, lakini nadhani ilikuwa ni platform kubwa sana ya vijana. Hata sasa hivi ikianzishwa kitu kama kile kitasaidia vijana wengi sana. Ya vijana wengi sana. Mwingine yuko Dodoma kule bungeni, Patson, ya umeona kule ya sura za Amana.
Hey, Patson Soba Mwasanguti. Kakaangu sana sana.
Tuone ukiangalia zile ni sura za Amana Vijana Center.
Yeah, John Melele.
John Melele ambaye sasa hivi ni katibu wa CCM wilaya ya Ngara.
Yeah. Ngara. Yeah, Ngara, yeah.
Wote ni mazao ya Amana Vijana Center.
Kabisa ya Amana Vijana Center. Akina Upendo Nkone.
Yeah, Upendo Nkone tena yeye ndio kabisa.
Yeah. Yeah, wazawa pale. Yeah, safi sana ise.
Naam.
Yeah. Kwa upande turudi pale Clouds FM. Ni chombo ambacho kwa kweli kinafanya vizuri. Kipindi chako baada ya kuanzisha kile kipindi cha asubuhi kile, na kutambua kwamba wewe ndio mwanzilishi nadhani wa kile kipindi, kwa sababu ndio ulianza kufanya kile kipindi. Kile kipindi kilifanya vizuri sana na kinaendelea kufanya vizuri. Yaani ni kitu gani ambacho ulikifanya yani mpaka kipindi kile kimekuwa kikubwa? Yani ulikuta vipindi vingi Clouds, lakini kile kipindi chako kimekuwa kipindi kikubwa sana ambacho hata watu wakubwa au viongozi wanapenda sana kwenda kufanya interview kwenye kile kipindi. Ni kitu gani?
Kwanza wakati tunafikiria kuanzisha Clouds 360, haikuwa inaitwa Clouds 360 mwanzoni, na tulifikiri sana wakati ameniambia Ruge, sasa tunaanzisha kipindi cha asubuhi ambacho kitaangazia vitu vingi, lakini ni kipindi ambacho tunataka mtu akiamka asubuhi aione siku mpya.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Hamna, ndio maana huwezi kuona Clouds 360 hata kama kuna ajali imetokea leo, huwezi kuona by then.
Ndio.
Tukasema hatutaki taarifa za ajali.
Taki
Unapofanya kipindi asubuhi tu mtu ameamka anaangalia anaona kwamba sijui kuna ajali imetokea sijui wapi.
kutana habari mbaya
Wakati huo huo na yeye ana tiketi mkononi ya kutaka kusafiri, unamtilia hofu kubwa mtu, lakini pia unamkatisha tamaa.
ya kutaka kusafiri ndani mwa.
Tulikuwa tunasema tunataka taarifa ambazo asubuhi mtu atakuwa na excitement ya kuamka asubuhi, zitamtia moyo, zinazozungumza uzalendo wa nchi.
Ndio. Yeah. Ndio.
Tulisema sisi hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania.
Zaidi ya Tanzania.
Mimi ni raia wa Tanzania, ni mwananchi wa Tanzania.
Yeah.
Ni tofauti sana kuwa raia na mwananchi.
Ndio.
Unaweza ukawa raia wa nchi mbili, lakini huwezi kuwa mwananchi wa nchi mbili.
Huwezi kuwa mwanachama kweli.
Kwa hiyo mwananchi ni mtu ambaye yuko kwa ajili ya nchi yake.
Ndio.
Na sisi tukasema lazima tuitengeneze Tanzania iwe sehemu bora ya watu kuishi.
Yeah. Yeah.
Tutaanzaje? Ni kubadilisha fikra na mitazamo ya wanavyoiona Tanzania na kuanza kuipenda.
Yeah. Yeah.
Huwezi kukitengeneza kitu chako kama mtazamo wako ni mbaya.
Yeah. Na kwa hiyo.
Kwa hiyo lazima tuanze kufikirisha watu vizuri, na ndio maana taarifa za asubuhi zilikuwa na unavyoiona Clouds 360 sasa hivi ndio maono ya kwanza tuliyokuwa nayo.
Ndio. Yeah.
Na wakati ule baada ya mimi tukapatikana, tukaanza kutafuta ni nani atakayekaa na Hudson.
Na Hudson.
Kipindi kile tukampata Kija. Kija ndio tulianza naye.
Kija Ndio.
Lakini nani atakuwa anafanya taarifa za magazeti na nini na nini?
Yeah.
Tukampata Regina, kulikuwa dada anaitwa Regina Mwalekwa.
Regina. Ndio, ndio,
Nani wa sports? Kuna sports tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Kambili, Elias Kambili ambaye sasa hivi yuko Global TV nafikiri.
Yeah. Global TV, yeah.
Kwa hiyo hao ndio tulianza. Na nyuma yetu tulikuwa na watu wengi, kulikuwa kuna Aziz Kindamba, kuna Farida na wengine wengi walikuwa na produce.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo tukaanza kipindi namna ile. Baadaye nani aliondoka, Regina, alipoondoka Regina ndo akaja Sam Sasali.
Ndio. Yeah. Kaja Samsari, yeah.
Baada ya Sam Sasali Kija akaenda kwenye kugombea siasa ambaye nafikiri anagombea pia mwaka huu kwenye ubunge.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Akaja Baby Kabaya.
Yeah.
Baby Kabaya by then alikuwa anafanya Classic, nafikiri Classic FM.
Ya Bibi Kabaya, yeah. Okay.
So hiyo ndio lengo lilikuwa ni kusaidia watu ambao wanaamka asubuhi wanaenda kwenye shughuli zao, lakini kuwaonyesha kwamba inawezekana.
Ndio. Yeah. Yeah.
Fight inawezekana. Na kipindi kiwe easy tu.
Yeah.
Yaani sio kwa sababu ni taarifa basi mnakuwa mmekaza uso mpaka mtu akiangalia anaona kwamba hawa watu wako very serious.
Kaza uso.
Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha mazungumzo cha kumsaidia tu mtu aweze kuona kwamba kumbe Tanzania ni sehemu bora ya kuishi, Tanzania ni yetu.
Wamejiandaa. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Yes.
Huwezi kufurahia nyumba ya jirani yako ambayo hujaijenga.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tujenge kwanza sisi wenyewe Tanzania, alafu tujivunie.
Yeah. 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 Yeah.
Kuna watu wanafurahia zaidi, wanaweza kafurahia Marekani, anafurahia Marekani zimejengwa na Wamarekani.
Zimejengwa na Marekani, wananchi wa pale.
Kwa hiyo sisi tuijenge Tanzania yetu, tuifurahie.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa concept kubwa.
Tuifurahie, yeah.
Yeah.
Kabisa ise. Hongera sana, ya, hongera sana kaka.
Asante.
Ya, kwa kweli umeacha kazi kubwa na inaendelea. Ya, umeacha kitu kikubwa ambacho ulikizaa mwenyewe na kinaendelea kufanya vizuri sana. Kwa kweli na sisi tunajivunia wewe kwa sababu kitu kikubwa ambacho kimefanyika na kinaendelea kufanyika. Ya, ningependa sasa kufahamu sasa. Unajua tumeongea kuko maisha yako, tumeongea Clouds, tumeongea Amana Vijana Center, lakini sasa tunataka tufahamu maisha baada ya kutoka Clouds. Umeona? Ya.
baada ya kutoka Clouds?
Na mimi hilo imekuwaga swali la watu wengi sana. Hivi umewezaje kukopi kutoka Dar es Salaam mpaka Mbulu?
Mpaka Mbulu.
Umewezaje kuishi Mbulu? Kwa sababu ukizungumzia Mbulu unazungumzia ni unajua maisha ya vijijini.
Yeah, maisha vijijini, yes.
Lakini mimi nadhani kwanza mimi nimezaliwa kijijini. Huo ndo uzuri wake. Nimezaliwa Kilimatinde.
Kilimatinde.
Manyoni.
Manyoni pale.
Umenielewa?
Kweli pale ni kijijini kweli kweli.
Kwa hiyo nimezaliwa pale.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hakuna maisha mimi Tanzania nitashindwa kuishi.
Ndio. Utashindwa, yes, yeah.
Hayapo.
Hayapo.
Na enjoy zaidi maisha yale.
Yeah.
Na ile ndio Tanzania.
Hiyo ndio Tanzania.
Kwa hiyo haikuwa ngumu hivi kivile.
Ndio. Yeah.
Ilikuwa ni changamoto kwa sababu sasa unajua hakuna muda wa kujiandaa. Changamoto kubwa ya kwangu ilikuwa ni kubadilisha mfumo wangu wa kufikiri haraka sana.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa nafikiria kama mtangazaji, mtu ambaye nina criticize sana, mtu ambaye ninatazama jambo kwa jicho.
Haraka sana, yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hivi nimeenda kwenye nafasi ambayo ni ya kiutendaji, kwamba si criticize tena, natakiwa nitende, nitekeleze yale ambayo serikali inataka matokeo.
Yeah. Ya kuitendaji. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nimekopi vizuri tu na nimeishi sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Huu ni unaenda mwaka wa 4, nikifikisha mwezi wa 9 nafikisha miaka 4 Mbulu, na maisha yamekuwa yanaenda namna hiyo.
Yeah. Miaka 4 Mbulu. Yeah. Yeah.
Nimekutana na watu ambao tumefanya kazi vizuri, na mkuu wa wilaya mzuri, na mkuu wa mkoa mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo sioni tabu, sioni tabu na ninaishi.
Yeah. Okay. Maisha ya ukurugenzi pale ya wewe sasa, kwa sababu ulitoka kuwa mtangazaji, lakini baada hapo ukapata neema ya kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Mbulu. Vipi maisha ya ukurugenzi?
Maisha ya ukurugenzi kama maisha mengine yanahitaji discipline.
Ndio.
Yanakumbuka tu kwamba sasa mkurugenzi una watu wengi nyuma yako, unawaongoza.
Ndio.
Mkurugenzi ndio msemaji mkuu wa halmashauri, lakini pia ndio mtendaji mkuu wa halmashauri, ndio afisa masuhuli, kwa maana ya mambo yote yanayotendwa katika halmashauri ni ya kwako.
Okay. Ndio. Ndio. Ni ya kwako, yes.
Nina vijiji 76, nina vitongoji 361, vyote viko kwangu.
Se. Kwa kwako.
Nina shule 96 za msingi na shule 18 za sekondari, zote zipo kwangu. Nina vituo vya afya 23, vyote viko kwangu.
Ndio.
Na sasa hivi tunajenga hospitali ya wilaya.
I see.
Umeona, kati ya zile hospitali 67 za Mheshimiwa Rais alizotoa fedha kwa ajili ya watu wake, sasa hivi tuna hospitali, tunajenga hospitali ya wilaya kwa bilioni 1.8 sasa hivi tumepewa.
Okay. I see.
Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, na ni mkurugenzi ukiangalia una watu chini yako na vitengo au na idara zenye wakuu wa idara 13, vitengo karibu vitano vyenye wakuu wa idara, so vyenye wakuu wa vitengo.
Mafanikio makubwa sana. Yeah. Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo ukurugenzi ni dhamana, ni dhamana ambayo umepewa na unapimwa na aliyekupa dhamana kwamba nimempa huyu dhamana ya kufanya hiki, hivi anakifanyaje?
Yeah. Yeah. Ndio. Okay. Yeah. Yeah. Okay.
Tunaona matokeo, anasimamia mali na rasilimali vizuri za halmashauri, na tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Okay.
Mimi niseme kama sio Mungu sidhani kama labda ningeweza.
Ndio.
Na kweli mara zote namshukuru sana Mheshimiwa Rais, amenipa si tu amenipa nafasi ya kuitumikia Tanzania, lakini amenipa nafasi ya kuijua Tanzania.
Okay.
Sikuweza kufikiria naweza kufika Mbulu kwa namna yoyote ile, lakini amenipa kuijua Tanzania kwamba tunapokuwa Dar es Salaam unaiangalia Manzese, unaingia angalia sijui Mwananyamala, unaingia unadhani watu huwa wanadhani ndio Tanzania, lakini hapana.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nafasi hii alionipa Mheshimiwa Rais 2016 imenisaidia sana kuijua Tanzania na kuwajua Watanzania. Na kwa sababu moyo wangu mimi ni wa kiutumishi, wa kuwatumikia Tanzania, unaona hali zao, unajisikia vibaya, unatafuta namna ya kuwatumikia, na kile ambacho kinaletwa na serikali unakifanyizia vile ambavyo serikali inataka.
Ndio.
Unajua hizi nafasi, moja, unaweza ukaitumia hii nafasi kujinufaisha wewe,
Ndio. Ni kweli.
ukaitumia nafasi ikutumikie wewe, lakini hizi nafasi ni kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania, wananchi uliopewa dhamana ya kuwaongoza.
Ndio. Ndio.
Kwa mimi muktadha wake ni wananchi wa wilaya ya Mbulu, halmashauri ya wilaya ya Mbulu ndio nimepewa dhamana.
Ndio.
Kwa hiyo chochote kinachokuja kwenye halmashauri kama fedha ya serikali lazima kiende kwa wananchi kama ilivyokusudiwa.
Yeah.
Kwa mfano tu, Toka 2015 Mheshimiwa Rais anaingia madarakani mpaka sasa hivi tumeshaletewa zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya elimu bila malipo tu.
Yeah.
Umeona? Sasa ukiwa unafikiria kuhusiana na wewe na maisha ya utumishi, kimsingi ni maisha ya kujikana. Ndio maana anaitwa mtumishi wa umma.
Mtumishi wa umma. Sio mtumishi wa maisha yako, wa tumbo lako, yes.
Yani hilo neno unajua lazima ulitafakari vizuri sana.
Yeah.
Unapoitwa mtumishi wa umma, wewe ni mtumishi.
Wa umma.
Kwenye Biblia anasema mtumishi hana faida yake mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo hizi kazi hazina faida, zina faida kwa wananchi.
Yeah. Ndio, ndio.
Unapoona mimi kiukweli ninapoona kwa mfano Mheshimiwa Rais alituletea milioni 400 mwaka jana za kujenga kituo cha afya.
Ndio.
Sisi ilikuwa mwananchi mama mjamzito akipata shida ya kujifungua, ilikuwa ni lazima usafiri kilomita zaidi ya 50 kumpeleka hospitali, na wengi walikuwa wanapoteza maisha.
Ndio.
Lakini baada ya ujenzi wa kile kituo cha afya sasa hivi mpaka tunavyozungumza leo, mpaka taarifa ya jana niliyoipata, tuna operation zaidi ya 52 ambazo zimefanyika na watu. Kwa hiyo kuna watoto 52 waliozaliwa kwa sababu ya ile theater. Sasa yule mama anavyozungumza, anavyojisikia vizuri kumshukuru Mheshimiwa Rais kwamba ametusaidia.
Okay.
Sasa hivi watoto hatupati hofu ya kujifungua.
Ndio. Yeah, ya kujifungua tena, yes.
Kwa hiyo mpaka unaweza ukasikia machozi mtu anapozungumza, kwa sababu unaona kwamba kwa kweli hii fedha imelenga maisha ya wananchi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona?
Mimi nimekuwa nikifuatilia sana kwenye peji zako Facebook, Instagram, umekuwa ukiposti sana maendeleo na harakati ambazo unazifanya kule. Nimeona majengo mengi sana mpaka nashangaa, nafikiri labda ni Arusha. Naona majengo mengi sana unajenga pale Mbulu, yanapendeza. Yaani mpaka nasema huyo ndugu hata unashindwa, unaogopa hata kumpigie simu fanya nini, lakini kwa sababu naona maendeleo makubwa sana unayofanya. Kwa hiyo katika hali hiyo sasa umeshafanya project nyingi sana za halmashauri ya Mbulu. Haufikirii sasa kuhamisha upepo kidogo, angalau ugombee labda cheo kingine baada ya kufanya sasa umeshafanya mambo makubwa Mbulu, na unatamani tena labda ugombee labda tena uingie kwenye nani, unasema kwamba utangaze nia labda ya kuchukua fomu.
Hivi nani anayepima kwamba umefanya vizuri? Kwa sababu no
Sisi wananchi tunaona, kama sisi tunaona, unajua sasa hivi dunia imekuwa au sema imekuwa kiganjani.
kiganja
Kwa hiyo mafanikio yako yote ambayo unafanya tunayaona. Tunaona vile ambavyo unapambana, unajenga mavitu kibao ya tunaona.
ni sawa kabisa.
Sasa kuna ile unajua mwanadamu huwa ana hulka ya kubadilika, yani kukaa tu sehemu moja anaona kama hawezi. Sasa wewe kama Hudson mkurugenzi, labda ungetamani labda kugombea. Sasa tunaingia kwenye mchakato wa kugombea, wewe huo mpango unao ama bado unafikiria?
Unajua.